Katika kuchinja tunatakiwa kuleta takbiri na kuchinja sehemu ambazo tumeenda kusalia Eid mathalan. Sawa eh? Kuchinja sehemu ambazo tumeenda kusalia Eid ni jambo zuri zaidi, kwa sababu wale mafukara na maskini ambao wamekuja pale nao ili wapate kwa wepesi nini ile nyama. Kufanya hivi ni bora zaidi, lakini sisi hatufanyi hivyo eh? Na sehemu zetu ambazo tunafanya nini, tunasalia Eid haziruhusu kufanya hivyo, si ndio? Kwa hiyo hatutalaumika kwenye hilo. Tumefahamiana eh? Utachinja kwa nafasi ambayo inaruhusu kufanya hivyo. Tayib. Kuna hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Kuna hadithi ya Ibn Umar kwanza. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu kana yadhbahu wa yanharu bil musalla. Mtume Allah alikuwa anachinja sehemu ya kusalia, ile sehemu ya kusalia Idi. Baada ya kusali lete mbuzi, Mtume anachinja. Wa an Aisha anna radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bikabshin aqrana, aliamrisha mbuzi mwenye pembe, yata'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawadin, yani huyu mbuzi katika upande wake wa tumbo alikuwa na weusi, kwenye miguu yake alikuwa na weusi, na kwenye macho yake alikuwa na weusi. Fa utiya bihi liyudhiya bihi, akaletewa ili amchinje. Faqala laha, akasema Mtume wa Allah kumwambia Mama Aisha, ya Aisha tu, ewe Aisha mke wangu, halummi almudyata, niletee kisu. Sawa, halummi almudyata, niletee kisu. Thumma qala, halafu Mtume akasema kumwambia tena Mama Aisha, ishhadhiha ala hajarin, hicho kisu kinoe vizuri kwenye jiwe. Sawa, ishhadhiha ala hajarin, kinoe vizuri kwenye jiwe. Fafaalat, Mama Aisha akafanya. Wanawake wetu walio hata kunoa kisu hajui. Sawa, hata kunoa kisu afanye nini hajui. Haya, na akinoa kitamchinja. Tayib, isipokuwa wachache wapo walikuwa wanajua. Fafaalat, Mama Aisha akafanya. Thumma akhadhaha, halafu akakichukua kile kisu Mtume, halafu akampa akakichukua kisu. Wa akhadha alkabsha faadja'ahu, akamchukua na kumkamata yule kondoo mbuzi akamlaza. Sawa, katika upande wake wa kushoto. Mbuzi au ng'ombe au kondoo analaziwa ubavu wa kushoto. Sawa, miguu yake na koo yake inakuwa imeelekea wapi? Imeelekea kibla. Thumma dhabahahu, halafu akamchinja. Thumma qala, halafu akasema, bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad, kwa jina la Allah namchinja mnyama huyu, halafu ewe Allah pokea kichinjwa hichi kutoka kwa Muhammad na watu wake, wa min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na katika ummati wa Muhammad kiujumla. Sawa eh? Wa an Jabirin radhiyallahu anhu qala salla dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawma Eidin bikabshaini, Mtume Allah alichinja siku ya Idi kondoo wawili. Faqala hina wajjahaha, akasema wale wakati ambao alishawalaza na kuwaelekeza qibla, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma minka wa laka an Muhammadin wa ummatihi. Allahumma minka, ewe Allah, kichinjwa hichi kinatoka kwako wewe, ndiye uliyetoa sahu, walaka, na mimi nakichinja kwa ajili yako, an Muhammadin, kinamhusu Muhammadi, anajichinjia Muhammad, wa ummatihi, na umma wake kiujumla. Haya ni maelezo sawa, eh? Na tukisema tuyaeleze mengine mengi hayatutoshi, lakini kwa kumalizia mimi nachukua maelezo haya. Adhabhu, kuchinja, ndugu zangu Waislamu, hili mimi nimeliweka mwisho kwa sababu sawa, ili tulitie akilini. Adhabhu Adhabhu lillahi, kuchinja kwa ajili ya Allah, min sha'airi lislami, ni katika Matukufu na alama za Uislamu, kuchinja kwa ajili ya Allah. Wama yuqaddimuhu alabdu lirabbih yanbaghi an yakuna qayyiman wa jayidan wa khaliyan min aluyub allati la yardaha albasharu lianfusihim fima yuqaddamu ilayhim. Sawa eh? Wama yuqaddimuhu alabdu lirabbih, na kile anachokitanguliza mja kwa Mola wake, kama hiyo udhiya, yanbaghi an yakuna qayyiman wa jayidan, inatakiwa kiwe kiko sawasawa na kiwe ni kizuri, wa khaliyan min aluyub, na kiwe kimeepukana na zile aibu allati ambazo la yardaha albasharu lianfusihim, binadamu wenyewe hawaziridhii aibu hizo wao wenyewe. Fima yuqaddamu ilaihim, endapo wataletewa vitu hivyo. Sawa eh? Tutoe vilivyokuwa vizuri, sawa eh? Na tukimfanyia Allah kitu tumfanyie kilichokuwa kizuri, sio kile ambacho sisi hatupendi kufanyiwa hicho sisi ndio tumfanyie Allah. Hapana. Fakaifa bima yuqaddamu liwajhi llahi ta'ala, ikiwa binadamu mwenyewe hapendi kupewa kitu kibaya, vipi Allah subhanahu wa ta'ala tunachokitanguliza kwake tukifanye kibaya? Hailaiki jambo hili, sawa eh? Haifanyi nini? Hailaiki. Kwa hivyo kwa siku ya leo naomba niishie hapa, tumefahamiana eh? Aliyekuwa na swali insha Allah taala atauliza, lakini maelezo haya ni mengi na kwa kikao kimoja hayatutoshi kuyafafanua kwa sababu ni mengi, lakini inshallah tutatosheka na hapa kwa sababu tumetaja tu yale ambayo ni mambo ya msingi zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi kilichokuwa nakihimiza tena, jamani, ibada hii ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakapochinja tuhakikishe vichinjwa vile tunavigawa mafungu, sawa eh? Tunavigawa mafungu, fungu moja mafungu matatu. Fungu moja tunakula sisi, unakula wewe na familia yako, sawa eh? Fungu la pili unatoa zawadi kwa watu wako maalum, sawa eh? Zawadi wanapewa watu maalum, sio kila mtu eh? Tumeelewana vizuri? Wale ambao umewashiba au wamekushiba au wana hadhi kwako na thamani. Lakini fungu la tatu unatoa sadaka. Hii sadaka ndio haichagui, inakuja kwa majirani pale. Tumefahamiana eh? Kwa tufanyeni hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa wale ambao watachinjia watu mbuzi au ng'ombe, tusijichukulie chochote bila ya kupewa. Si halali kwetu kufanya hivyo, kwa sababu kile ni lillahi ta'ala, si milki ya mtu. Hutakiwi kujimilikisha kitu wewe wakati bado hujapewa. Chinja, mgawe, panga mafungu, tumefahamiana eh? Halafu mkabidhi mwenyewe, mwambie sasa jukumu lako mwenyewe. Sasa na hata hichi kichwa chukua wewe, sawa eh? Hili paja chukua wewe, hii nundu chukua wewe, hii miguu chukua wewe, atakwambia yeye mwenye kichinjwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo haya ni masala ya msingi ya kuyazingatia sana, tusiyapuuze. Tumeelewana eh? Na pale ambapo umepeleka mnyama wako uchinjiwe pahala, basi wewe mwenyewe unatakiwa pia uwepo. Tumefahamiana eh? Usiagizie tu uko fanya basi, hapana. Wallahu a'lam. Na hisi tuishie hapa kwa siku ya leo inshallah, na kama kuna mtu ana swali basi inshallah alete. Naam, Mzee Ali.
Tuseme siku ya mwezi pili naweza nikachinja muda kama huu, siku ya mwezi pili, kusudia kuchinja usiku.
Hakuna muda maalum. Baada ya kumaliza sisi kusali Idi, sawa eh? Hapo wewe ukichinja mchana, ukichinja usiku, ukichinja alfajiri, hakuna qaid ambayo umewekewa.
Alafu jengine kwamba imeonekana kwamba leo asilimia kubwa sisi watu wa mjini zaidi, ina maana tunachinja, lakini haistahili kwa sababu hatuchinji sisi wenyewe, ni kama hivyo hivyo wanavyosema, pengine tunakuigiza au hata kuwa unakwenda kule kwa machinjioni, lakini unamlipa yule anayechinja, alafu jinsi ya kumlipa naye anachukua kichwa, miguu, tumbo, yote anachukua yeye.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inaonekana kwamba leo hatuko kwenye usahihi.
Vichinjwa havikubaliki hivyo. Sawa eh? Hayo ni makosa, na ndio maana tukasema jamani, tusomeni dini hasa, tusomeni.
Na hata kama wewe huwezi kushika kitabu, kaa kitako usikilize tu, hauwezi kuondoka bila ya kupata faida. Au mnasemaje wazee? Hauwezi kuondoka bila ya kupata faida, kusikiliza tu. Tumeelewana eh? Tayib, hiyo ni faida ya uvivu wetu sisi na kupuuza kwetu masala ya ilmu, au kumwangalia mtu machoni, huyu na mzao, huyu si tuko sawa sawa, huyu tanifundisha nini mimi, huyu sawa sawa na mwanangu huyu, au huyu anatokea wapi? Huyu anatokea watu wa kaskazini hao. Mimi sichukue elimu kwao. Yaani kuna mambo ya kijinga kama haya watu wanakuwa wanayefanya. Tusiendekeze upuuzi wa namna hiyo, tukaeni kitako tusome, tufahamu mambo, wala tusiangalie umri wa mtu. Maarifa na umri ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Kuna watu chungu mzima tumewazidi umri humu, lakini wametuzidi maarifa katika upande wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wametoka sehemu ambazo hatujatoka sisi, lakini wametuzidi maarifa. Kwa hiyo tusikatae neema hizi alizotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam mzee wangu.
Mimi nauliza kuhusiana na hii hukumu tuliosoma toka mwanzo mpaka mwisho, na wale watu walioko kule Arafa, walioko Maka, na wao wanachukua hukumu hii hii tuliyosoma sisi hapa.
Naam. Naam.
Sasa wale ni wengi wengi mno,
Sawa.
itakuwaje wao inawahusu vipi hii hukumu na inatolewa vipi kwa wao?
Yani katika upande wa kwamba ukishachinja wewe ule nyama wewe na familia yako.
Wale watu waliokwenda hiji si wanalazimika kuchinja.
Naam.
Sasa wale ikiwa wengi hawawezi kuchinja wenye wao, si inabidi wawalipe wale, wawalipe wale.
Hapana, hawalipi. Hawalipi.
Sasa kugawa je ile nyama ile serikali kule hugawa vipi?
Serikali pale inagawa nyama, tena inagaiwa vizuri tu, wala hadhulumiwi mtu kule.
Ndio mgao huu tuliozungumza.
Sawa? Naam. Inagaiwa, inawekwa sehemu. Kwanza wewe huna haja hata ya hiyo nyama, huna haja nayo.
Sio wewe.
So ngoje tuseme kwamba mimi sijui nitapata vipi, huna haja nayo. Nyama ziko zimejaa za kumwaga kabisa.
Sasa
Tumefahamiana eh? Nyama wewe utakula na utawekewa sehemu yako utakula, na nyingine zitatolewa sadaka. Hivyo ndivyo ilivyo.
mgao wake ni huu tuliozungumza,
Naam. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi nitaka kuuliza, kuna wale ng'ombe ambao kwa tunanunua kutoka bara, tunaona wengine wamekatwa masikio. Je, hawa kunakubalikana?
Hizi ni kasoro ambazo kwa kweli zimetajwa katika baadhi ya riwaya za hadithi. Si vizuri kuchinja, au yamekuja baadhi ya makatazo kuchinja ambao wana kasoro, wamekatwa masikio au pembe waliokatwa au waliokuwa kabambuliwa kwato. Sawa eh? Yuko na ile nyama tupu ya kwato, wengine wanakuwa na wabambua, kwa inakuwa ile ni athari inampata kwenye ule mguu wote mzima. Wakati mwingine hata ukitizama ukimchinja ng'ombe ule ule mguu na ukuta una athari, umebadilika. Sawa eh?
au hakuna mkia.
Kwa hiyo haitakiwi kuchinja aliyekuwa kakatwa sikio, sawa eh? Au kakatwa pembe, labda itakapokuwa hukupata mnyama mwingine alikuwa yuko safi, basi hapo utachukua huyo huyo utachinja, kwa vile hana kasoro nyingine, kakatwa pengine sikio tu au pembe, lakini afya yake iko vizuri, utafanya hivyo. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Hili swala la shekhe, hawa watu wanakuwa wanaweka alama katika kukata masikio au pengine kwenye mbuzi au kwenye manyoya, unakuta manyoya yametolewa sasa sehemu, ni njia moja hapo ya kuweka alama, sijui inahusiana na
Kutokana na mazingira yalivyo, kiukweli hatukustahiki kuweka alama hizi, kwa sababu hizi ni alama ngumu, mnyama unakuwa unamuumiza, lakini hizi hazipelekei mnyama kutokufaa katika udhiya. Sawa, kwa sababu hizi haziathiri kwenye ile afya ya mnyama wala ladha ya nyama yake, ikaitoa nyama kwenye ule quality wake. Hapana, nyama inabakia vile vile, lakini huku ni kumwadhibu mnyama. Sawa, na wanaofanya vile ni watu majahil. Kama mshawahi kutembea huko, aghlabu utakuta watu waliokuwa ni wafugaji wako hivyo. Wallahu a'lam.
swala la anayelazimika kuchinja katika yale Pale moja wapo ni kwamba atimize chakula cha siku 4.
Naam. Naam.
Swala hili moja. Ikiwa hakutimiza chakula cha siku 4 itakuwaje?
Naam.
Ile moja. Lakini la pili, katika ile kugawa mafungu matatu ambapo fungu moja ni lako wewe mhusika.
Naam.
Na uligusia jana kwamba inawezekana kitoweo chako kwa umekiweka pengine kwenye freezer wiki mbili, lakini umegawa mafungu matatu, mawili alikwenda katika sehemu zake. Fungu lako moja wewe umelitumia, lakini inabidi labda kitoweo mwenyewe unaweka bajeti yako kwamba uweze kutumia kwa wiki au wiki mbili. Na swala hili pia linakuwaje? Katika kile ambacho ni chako wewe sasa utaki kutumia.
Hakuna shida kwenye hilo. Sawa, eh? Kwamba mimi nimechinja, nimegawa nyama na ya kwangu mimi nimeweka, nimefanya iddikhar. Sawa, eh? Ni kila siku 2, 3, 4, 5, wiki, mwezi. Huko wewe hupangiwi na sheria. Sawa, eh? Mtume wa Allah katika wale mahujaji aliwazuia kule kula nyama zaidi ya siku 3, lakini baadaye aliruhusu. Tumefahamiana, eh? Aliruhusu. Kwa hiyo hakuna tatizo kwenye hilo. Ama kuhusiana na kumiliki chakula cha siku 4, huu ni msimamo ambao ni dhaifu, ingawa umetajwa na baadhi ya mashaikh, lakini si msimamo ambao unaungwa mkono na dalili. Unatakiwa umiliki chakula cha ile siku moja tu, Eidul Akbar. Sawa, eh? Eid kubwa. Kikisha kamilika chakula cha mchana wa siku ile na usiku wa siku ile, basi naam, wewe una nafasi ya kuchinja chinja. Ama cha siku ya pili, ya tatu na ya nne, hilo si jambo ambalo liko katika ulazima. Nimelitaja kwa sababu baadhi ya mashaikh zetu wamelitaja. Sawa, eh? Lakini ubainifu wake uko hivyo. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Nataka niulize tena hapo
Ingia kwenye swali moja kwa moja.
katika swala la kuchinja.
Naam.
Mfano mimi nachukua mfano mbuzi wangu nataka kuchinja, lakini mimi mwenyewe siwezi, nikatafuta mtu ambaye ni wa chini akanichinjia, lakini kutizama nikakubali mafungu kama kwa matatu, fungu lako ile ambalo nataka kugawa nikampa tena ile yake mfano kwa ile fungu ambayo nataka kuigawa sadaka, lakini nikatizama huyu anayenichinjia kwamba hali yake ni ngumu, lakini mfano mfukoni nina kitu, nikashampa lile fungu na nikampa na pesa, vipi hapo?
Kama utakampa mtu kitu kampe kabla hajakuchinjia. Sawa? Ehe. Kiufupi, kwa mnasaba wa siku ile na kitu kile, usitoe malipo kwa anayekuchinjia. Na jitahidini Waislamu, kwa sababu Uislamu, sawa, eh? Uislamu ni dini ambayo kwa kweli tumepotezwa mwelekeo. Sawa, eh? Tumeharibiwa sana. Na hili biidhnillahi tutakuja kulipata siku ya Idi hapo Allah akitufikisha na uhai na uzima. Tutabadilisha mwelekeo kidogo wa khutba. Sawa, eh? Lakini ala kulli hali unatakiwa uchinje mwenyewe. Uwezi basi mtafute mtu atakuchinjia na hakuna malipo. Sawa? Wewe utampanya. Yeye mwenyewe mtu anayechinja anatakiwa ajue hivyo, hii hakuna kulipwa. Tumefahamiana, ni haramu kumlipa mtu au kusema yeye alipwe. Bali wewe akishachinja, chukua fungu la nyama katika yale ambayo unatoa sadaka, mpe. Tumefahamiana, eh? Na sio malipo. Sijui mnanielewa? Hivyo ndivyo ilivyo. Naam Sheikh Rashid.
Katika upande wa mbuzi, kwa mfano mimi nimechinja mbuzi, uwezo wangu nimechinja mbuzi, lakini mimi mbuzi sipige msituni, maana sina. Kwa katika yale mafungu matatu inakosa yote kwa sadaka inafaa, yaani nikachinja tu maana yake kwa ajili ule mnyama wa kuchinja, lakini situmii nyama katupa yote na familia yangu yote maana haitumii nyama,
Inafaa. Naam. Inafaa. Lakini sasa kama hutumii mbuzi shekhe, utafuta kondoo, kondoo wapo.
yaani
Kwa nini uchinje mbuzi?
yaani nakusudia kama yote.
Inafaa kuitoa sadaka yote, inafaa. Kwa vile wewe hutumii na familia yako. Tumeelewana vizuri? Wewe hutumie, labda mnapata madhara. Sawa, msitumie. Inafaa kuchinja na ukatoa sadaka yote, hata kama ni ngamia. Wallahu a'lam. Nadhani itakuwa tumemaliza maswali.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.